Hapa humu tu. Hapa humu tu. Na hizi ninavyozungumzia humu tu, humu wamebaki wananchi, wanyama wote washakimbia mji.
Wako Arusha.
Ai.
Wanajimwaya mwaya na wao.
Mimi ninachoshangaa mtoto wa Mudi kwenye ligi wakati naanza tulikuwa wote. Yeye akicheza hapa mimi nimecheza hapa, yeye kacheza hapa mimi nimecheza hapa. Lakini nashangaa mtoto wa Mudi yule tunakuja kukabidhiwa kombe la Golden katukimbia. Sasa mtoto yule mimi nilichokibaini ana wivu wa kimaendeleo. Mwenzako akichuma kitu na wewe angalia msimu ujao, angalia kama amenunua sabufa, wewe nenda kanunue mziki unaitwa B52. Lakini mtoto wa Mudi alivyokuwa na B52.
Unaitwa? Kwa nini huo?
Yaani huo mziki ni hatari, unatisha. Yaani huo mziki kwanza huwezi kuweka ndani. Ukiweka ndani unafumua nyumba. Lakini watoto wa Mudi wale wanashindwa kuja kujifunza kwetu sisi. Mwisho wa siku wamekimbia. Unaona? Wako Arusha. Sasa mimi nikiangalia watoto wa Mudi, kwa sababu nikipiga mahesabu zangu juzi juzi nimetoka Arusha, kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha, basi tumetumia masaa 9 tuko Arusha. Kwa ndege nusu saa robo saa tupo Arusha. Sasa niwaambie watoto wa Mudi bado hajatukimbia. Hapa tukitangaza kombe la Golden Leaf, kabla sherehe zile hazijaisha, tunamwambia pilot anyanyue ndege.
Aende mpaka wapi?
Huko huko Arusha tunafuata.
Na natamani uende.
Na mimi nimemwambia pilot kwenye ndege na mimi mwenyewe nitakuwepo. Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna ndege inayobeba kombe, alafu kuna ndege za kijeshi zipo 4 zinasindikiza kombe.
Za kazi gani?
Nasikia watoto wa Mudi wanataka kuliiba ili kombe. Kwa hiyo sasa tunataka tuwafuate kabla mchezo haujaisha. Nitakuwa kina Chama na kina Jobe waione ile ndege ikiwa na kombe la Golden Leaf ikiwa juu pale inapepea.
Lakini nasikia Chama mnamtaka pia.
Na Chama. Unajua watoto wa Mudi waga tunawatega sehemu ndogo sana. Watoto wa Mudi huu msimu karibu wa 4 huu. Waga tunasema kwanza tunachokiangaliaga Chama analipa pesa ndogo kwa watoto wa Mudi.
Acha bana.
Ay.
Kwa shilingi ngapi kwani?
Si 300,000. Sasa sisi waga tunafanya hivi ili aweze kuongezewa mshahara. Kwamba waga tunapost kwamba tunamtaka Chama. Watoto wa Mudi kwa sababu wazee wa papara na wazee wa kuweweseka, waga wanaingia kingi, wanamsainisha Chama first bila kuangalia umri wake. Sasa tukishamuona Chama kaongezewa mshahara, sisi tunarudi nyuma sasa, tunawaachia. Mwisho wa siku tunaenda kusajili vijana akina nani?
Kina nani?
Akina yao pamoja na akina Aziz Ki wanakuja kushtuka. Aya, wamemsajili mzee, wamembakiza pale pale. Kwa hiyo sisi waga wale tunatekenya kwanza. Yaani wale wapo kama gari bovu kwenye. Tunamtekenya pep. Tukiona kaji msimu tunarudi nyuma. Unaona? Kwa hiyo watoto wa Mudi hakuna mtu anayemtaka Chama. Bali waga tuna test wale wakiingia kingi tunawaachia wazee, tunaenda kusajili vijana. Na ndio maana mpaka sasa hivi hii bwana, kuna taarifa nyingi sana.
Nimependa hiyo ni cheni au nini hiyo? Mafunguo ni mengi.
Kuna nasikia watoto wa Mudi wanamtaka Aziz Ki. Sasa mimi nawauliza, kama Jobe wanamshindwa, Chama anamshindwa, sijui huyu nani Kapombe anamshindwa, nani wewe nani mwenye Kibezo anamshindwa, sijui wewe nani Sailo wanamshindwa. Sasa hivi kama wale wanawashindwa ambao wanalipwa 300,000 watamweza huyu mwamba anayepanda ndege 7?
Huyu analipwa shilingi ngapi?
Mama milioni ya pesa. Yaani pesa anaolipa Aziz Ki ukipakia kwenye gari inavunjika matairi, na kama utaibebesha kwenye punda inavunjika miguu. Bwana, kutoka kwao mpaka Tanzania ndege 8. Sasa wewe Saido kutoka kwao mpaka hapa sana panda treni tu. Sasa treni shilingi ngapi? Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba watoto wa Mudi waambieni hazi yao kusajili akina Jobe, kwa sababu ukizungumzia akina Jobe wamekuja kwa mtaalamu wa nini?
Jobe mtaalamu.
Mtaalamu wa nini? Ana magoli. Aya. Yaani unajua mchezaji yoyote akienda kwenye timu mbovu, yaani yeye mchezaji mbovu alafu akienda kwenye timu mbovu, alafu akiwa na ubora kidogo lazima muone aonekane yuko bora. Bwana, mpaka sasa hivi posta ambazo zinatembea tembea, huyu mwamba. Nani wale Mama Mary wanamtaka uongo?
Mama Mary ndo nani?
Si wale Mama Mary ndio walioguduliwa juzi juzi ameliwa huku na huku. Unasikia wanamtaka huyu mwamba. Kwa kina watoto wa Mudi nani anayemtaka mchezaji? Kuna mchezaji anatakiwa kule? Hakuna. Kwa hiyo jinsi gani kwamba huyu mwamba kwanza namkubali, mwite master, blockbuster. Wewe ni mize mtoto Faisali. Sasa alikuwa anataka kushindana na huyu mwamba. Anataka kushindana na huyu mwamba.
Bado muda.
Muda wa nini? Unakumbuka siku moja niliongea na dada na wewe dada Jen Kshei. Niliongea na wewe nikakwambia tukikabidhiwa kombe la Golden Leaf, shughuli itakayobaki ni kumtafutia migoli. Tuliwaambia katika mechi 3 zitakazobaki, mechi hizi Aziz Ki anakuwa anatupia goli hizi kila mechi. Katika mechi 3 goli 6. Umemwona Dodoma Jiji Mgogo akajichanganya kwenye chumba cha msela, nilivyomgaragaza kule.
Chumba cha nani?
Kwenye chumba cha msela kajichanganya, kaingia kamlambilia mbali. Chuma 4, yani mimi siangalia unaporomoka daraja, uporomoka daraja utajua mwenyewe. Kwa hiyo sasa tumwambie Faisal yake mpanda maboti. Sasa hivi Aziz Ki kashambani Faisal kwa Zanzibar.
Panda maboti.
Na kesho kutwa tunakwenda kukutana naye mtu watu kamuulize pointi 3 alizibebaje?
Benjamin Mkapa. Ni moja kati ya timu ambayo nina hasira nao mpaka sasa hivi, na kwenda kumpa zile ngumi zetu amba kati lazima akae. Ni Faisali, na kwenda kumuuliza hapa. Alikuwaje point na hasira naye yule tarehe 2 hiyo. Tena rais wote Tanzania nitakuwepo Zanzibar eke kwa wapanda maboti kule. Nimekwambia Faisali atabaki kwa mtoto. Kama anataka kiatu mimi na roho nzuri. Kama unaona watoto mimi nimeandalia makombe. Kwa hiyo mtoto Faisali nitamwandalia na mwenyewe kiatu.
Kiatu gani hicho?
Nitamnunulia hata sukuma pale Karume pale nitampa. Sasa nataka kiatu.
Unachukua hiki hapa.
Kiatu gani baby, kiatu gani?
Msimu huu mfungaji bora.
Kwanza msimu huu moja. Safari hii unaona juzi wakati tunamaliza mchezo kule kuna mwamba akachukua tuzo ya mchezaji bora. Sasa hivi tunataka kwanza mpaka sasa hivi Yanga mabingwa mabingwa mabingwa, ndio hivyo. Sasa ubingwa tunao sisi tayari tunakabidhiwa na Mama Samia leo hapa. Sasa tunataka kikosi bora kitoke Yanga, kocha bora toke Yanga, hata mashabiki watoke Yanga. Kiatu cha Golden Denefu lazima kiende kwa block.
Mashabiki bora Afrika lakini tunawajua.
Nani?
Mtani wako.
Aya.
AFL Solpoa.
Sasa wewe dada unanikumbusha sada ejection. Juzi CAF tumeona wameposti wamesema mashabiki bora ni watoto wa Mudi, sio hivyo? Kumbe ilichokibaini wamekosa kombe. Kumbe watoto wa Mudi na timu mbovu, alafu mashabiki wako bora. Sasa unajua ukiwa na watoto wako wawili darasani, sio hivyo? Sasa unaletewa taarifa kuna mtoto kapasi darasani akiwa mwanafunzi bora, alafu kuna mtoto kapasi kwamba mwana wa sarakasi bora darasani. Hivi mtoto gani utalia hapo? Kati ya mwanafunzi bora na mruka sarakasi. Kwa hiyo timu bora, timu mbovu watoto wa Mudi, waruka sarakasi ni wale wachezaji akina Jobe. Kwa hiyo jinsi gani kumbe watoto wa Mudi kukosa kombe wasilalamike, kumbe mashabiki wako bora, alafu timu mbovu. Hii michuano inahitaji mwanaume alikuwa strong. Alovuna bange atavuna bange, alovuna mpanda mawe atavuna mawe, na alopanda hewa atavuna hewa.
Ambaye ni nani?
Watoto wa Mudi sasa wanazunguka tu na kaptula mtaani, hawana kombe lolote hata la kusingiziwa. Hata nani watoto wa Mudi?
Mbona sasa anazunguka na kaptura?
Na ndio maana ameona aibu wanazunguka. Hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema sheria mwaka 1978 ibara 38 kifungu 4 inasema mzururaji yoyote ndani ya nchi akamatwa weke ndani. Watoto wa Mudi wazururaji, ndio maana wamekimbilia Arusha kule. Na tuambia hapa hajakimbia, tunafuata huko huko. Hatujamaliza. Tunafuata huko huko Jobe akalione kombe. Alafu Jobe akiliona kombe Jobe mimi kinachonifurahishaga anataka kuicha kile kichwa, anataka kumuiga nani?
Jobe unamkubali sana.
Rafiki yangu nani yule?
Nani huyo?
Gwede Masa Haaland. Unavijua vile vitu anavyopigaga vile. Sasa juzi juzi amepigiwa cross kama anavyopigiwaga nani Mr. Haaland. Sasa akataka kupiga Haaland, Gwede, Haaland mtupu yule.
Wewe ndo Haaland.
Sasa alitaka kumuiga kile kitu anapigaga Haaland. Ametoa cross ile. Ila anataka kupiga gongo kama mbuzi, unaambia mpira umeenda hivi. Yale sasa anagonga hivi akagonga hivi. Yaani yupo kama mbuzi.
Bora atawashughulisha sana leo hapa.
Ehe. Alafu yule dada yule unaijua ile kauli ngoja ngoja.
Christina Mwagala.
Ukisikia kwamba domo la ponza kichwa, sasa yule anakwenda kuwaponza wenzie. Wakati anaondoka KMC alisema mechi ya kwanza atakutana na Yanga. Unaona KMC nilimnamba 5. Mpaka uongozi akasema wewe Kristo umetuponza wewe. Sasa naona anakuja kuwaponza walima asali hao. Sasa Tabora United aje kwa heshima. Kwanza tupigie makofi kama wale Dodoma Jiji. Aseme kabisa anakuja kucheza na mabingwa nchi ambao ni Yanga. Ila akileta wangu wangu, nimemsikia anasema anakuja kutia mchanga sio kwenye ubaba, sio kwenye shule ya mchanga. Sasa tumwambie akija wangu wangu 8, ila akija kiutulivu 5. Unajua tujasimamisha mnara muda mrefu, tulitaka tuwasimikia wagogo kule, tukawakosa kosa, tukamgia miguu ya stuli ile. Papa miguu ya stuli tukampa pale, tukaondoka zetu. Sasa huyu alotoka kulima asali huyu Mnyamwezi huyu, yani sipo mlamba 8 leo mimi. Sijui kwa pilali uiangazure pila baba mkanye mwanao. Sasa hivi tumeshafika tuna hang hang to. Ukimwona mtu wote sasa hivi hana kombe, huyo ni mtoto wa Mudi. Nimekwambia mzururaji yoyote nchini hatakiwi, waambieni sio kukimbia mji tu, waambie ayame na nchi. Yanga mabingwa mabingwa mabingwa.